Hapo. Majirani, mwanadada huyo kama mnavyomjua anaitwa Nyawira. Nyawira huyo aamua kuchora tattoo. Aamua kuchora tattoo ya Pasta Kanyari, ambapo sasa amelipiza kisasi kama namna Kawira aliweza kuchora tattoo ya Mwiti. Ndo hapo hapo maskini inasemekana kwamba Kawira aliamua kukasirika, mapenzi yao yameingiliwa doa kwa sababu anaitwa Kanyari hampatii tena nafasi kama zamani. Tusikilize love story ya hao wawili then to focus.
But uko nje, you are so handsome and so the first time I saw you. Come and listen.
Eti I'm handsome.
Eh?
Hi, I'm handsome.
Unajua mi siku ya kwanza, you know these people need to meet you ndio waelewe. You are so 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 handsome. So mi nilipokuona, that's the first thing kwanza niliconcentrate nayo kwa sababu vile nilikuwa nakuona kwa simu si vile uko sasa one on one.
Tapuru.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kitu gani? Kitu gani? Enough where? Ye ninavyomsifia gift enough wapi? Nenda kasuke nywele kwa malimbuzi huko ndo uje useme enough hapa. Olundi, Olundu Meru. Ala. Haya. Kako hapo na nywele zake mbili kwa kichwa. BK, BK, umoyo unaniuma. Umeona mambo hapo. Thank you so much my darling. Umeona sasa? Thank you so much. Mungu akubariki na akuzidishie. Unaona sasa? Guys, tapuru guys, tap tap the screen. Sasa niingie kwenye modi ya kwanza. Hey, sasa akuje nina saluni haya. Akuje una saluni ya kumpeleka. Sawa, ngoja tuingie kwenye modi kwanza, niongee kitu ambacho nataka kuongea haraka haraka, then ni focus kilichotuleta hapa. Nyimbo gani ya kuniingiza kwenye modi ya leo? Unajua leo najisikia vita vita. Najisikia vita vita leo, ugomvi ugomvi, vita vita kidogo. Vita, nyimbo gani? Siku nyingi hatujasikia Lambadina. Lambadina siku hizi alienda wapi? Unajua nikisikiza hii nyimbo ya Lambadina namkumbuka nani? God above. Wewe, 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 wewe. Mama nakufa. Yo, my carpet, my sweetheart, my darling, my woto woto, my silver, my gold, my chapati nyama, chapati samaki. Oh, my teeth. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. I really appreciate you. Oh my God, my Chris. My Coca-Cola, my orange Fanta. Thank you so much for the gift. Oh, my brother in the house. Thank you, thank you so much. Wow, wow. Lambadina sasa, Lambadina. Hey. Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana. Habari zenu majirani popote mlipo duniani na wale wengine ambao mmechelewa tunasema mlambe dina. Mambo ni kwa ushahidi, mlambe dina taratibu taratibu tukiendaga. Kwa majina naitwa hapa sasa. Majirani mlioingia sasa hivi, kwa majina naitwa Babalao, Jenerali, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Ukipenda nite Mr. Smile, ikikupendeza zaidi Otisa Tieno kutoka Nyabondo huko karibu na Nyasiaya huko ndo kwetu.
Ukichelewa zaidi niite Bolingo na Ngai, maana mimi mambo yangu si mchezo. Tukikutana chini ya maji na kuambia nikikukamata, nikikushika, utamwaga, utamwaga mpaka umwage tena. Na kuambia mambo ni mengi, masaa ni mashahidi. Ni Atieno, Otieno, Atieno. Unajua zinanichanganyaga hizi nazo. Zinanichanganyaga. Hemu. No, ni Otis, Otieno. Atieno amezaliwa jioni. Atieno ni mwanamke. Otieno ndio mimi hapa. We mnataka kunichanganya mimi. We toka hapa. Mimi ni Otieno. Ala, si ndio Otis hapa? Mnataka kunichanganya? Kuna mtu ananipigia. Nataka kuniharibia mood saa hizi. Huyu ananipigia saa hizi na niko live. Ni nini anitafuta? Hivi si ni mblock? Let me block you motherfucker, bitch, Sarama bitch, taka taka. Olundu Meru. Let me block you then I'm gonna block you nikimaliza. Then unaeleza unachonipigia utakitu tunadaiana. Mimi sipendi watu wa kunipigia pigia simu. Sina appointment na wewe. Kula block ya mkundu ukiendaga taka taka. Nimekuambia subiri. Kula block ni utanipigia na simu gani tena? Olundi. Ndio maana. Block. Unanikuchokoza nimesha kublock. Oh, tayari. Pole sana majirani. Ni mtu ananipigia zaidi ya mara tatu mara nne. Sina appointment na yeye, sina mazungumzo na yeye, but from nowhere tu namba inaita inaita. Japo namjua. Sasa mimi sipendi hivyo. Ina maana kama nimechati na wewe nakwambia kwamba tutaongea muda fulani. Ninahakikisha tutaongea. Sasa sina appointment na unanipigia simu. Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana mlofika hapa, naomba mjipigie makofi ikiwa Mungu amewaweka hai. Kuna wengi sana walitamani kuwepo leo, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuwachukua. Tunamwambia Mungu asante kwa uzima. Kama upo hapa, mpigie Mungu makofi kimwambia asante Mungu kwa uzima. Jirani, haraka sana twende nalo. Lazima tushukuru kwa uzima. Kuna wengi ambao tulitamani kuwa nao leo na leo Mungu amewachukua. Sisi hakuna chochote tulichompa Mungu zaidi ya kusema asante kuendelea kutulinda. Tunasema asante Mungu na makofi kwake kwa sababu majirani, mambo ni mengi, masando machache. Kumeendelea kuchangamka, kumeendelea kuwaka. Team Tappers, naomba twende nalo kama kawaida, tu tap tap the screen tukienda nalo. Mambo mengi yaibuka leo, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Mwanabiashara au governor ameamua kufunguka na kuniambia, BOSSKHAN, nasumbuliwa sana na wanawake wengi inbox. Sasa basi, naomba ufikishe ujumbe kwa walimwengu wote kwamba mimi nimeanza mambo yangu ningali sekondari nikiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo sina nyege za aina yoyote, mimi nilishamaliza. Huyu gavana mwenyewe ni gavana mkubwa, mfanyabiashara, Gavana Amal Sonko nikizungumzia. Amenituma kuambia niwapatie ujumbe wenu. Naomba tumkaribishe ndani ya studio. Gavana, karibu tueleze kwa nini wewe mambo ya nyegenyege umeacha na hutaki inbox za watu. Karibu sana.
Mambo ya kudinyana nilianza nikiwa shule.
Ehe.
Kumbe mambo ulianza kitambo.
So hapo ndo jina. Sasa unaona siku hizi sina spidi na mademu, nimetulia sababu nimekula life sana na wife yangu miaka mingi. Mimi sasa nimeoa, niko na 26 years kwa marriage na my wife. So na nikiona mademu siku hizi sinanga speed. Naangalia tu nakula tu na macho.
Umeona sampuli zote.
Mambo ya kudinyana
Rudia tena.
Mambo ya kudinyana nilianza nikiwa shule.
Kumbe mambo ulianza kitambo.
So hapo ndo jina. Sasa unaona siku hizi sina spidi na mademu, nimetulia sababu nimekula life sana na wife yangu miaka mingi. Mimi sasa nimeoa, niko na 26 years kwa marriage na my wife. So na nikiona mademu siku hizi sinanga speed. Naangalia tu nakula tu na macho.
Michael Sonko.
Umeona sampuli zote.
Majirani, ndo hivyo kulivyoenda.
Mike Sonko aka Governor ameniambia wanawake wengi ambao mnamfuata chini ya maji kumwambia mnampenda, kumwambia mnamtaka. Amesema mkae mbali na yeye kwa sababu mambo ya kudinyana ameanza akiwa na 16. Kumanina amebadilisha namba na nipigia tena Olundi huyu. What the fuck? Ni nini tena inaendelea leo? Au nimpokee nimkanyage? Ananikosea heshima. Nini? Amebadilisha namba tena ananipigia. Poleni sana majirani, naomba kuingia kwenye mood. Poleni sana, poleni. Kimeumana kidogo. Kimeumana. Eti nimesia takataka. Ngoja niingie kwenye mood. I'm so sorry guys. Eti nimesia kuja hapa shetani. Aya. Mliasikia saa ngapi? Kwani mnasoma midomo ya watu? Nimesikia Olundi. Kwani mnasoma midomo ya watu nyi watu? Si nyinyi mmerogwa au nyinyi mnatembea na wazimu? Mlikuwa mnasikia? Nilikuwa sijamute. Sijamute. Mayo. Nilivyompepeta. Nilimute. Tumesikia. Ngoja nitoke kwa hii mood. Ngoja nitoke kwa hii mood. Nimesha block takataka. Sasa natokaje kwa hii nini hii hapa? I'm sorry guys. Ni uongo. Oh, tumeangalia mdomo. Basi mniache ni focus kidogo. Unajua amenitoa kwenye mood ambayo niko nayo. Nyimbo gani itanirudisha kwenye mood yani? It's very disappointed. Naomba kuanza taarifa kama ilivyoanza. Majirani popote mlipo duniani, poleni sana kwa kile kilichotokea baada ya kupigiwa simu haraka sana na mwanamke nisiyemjua ambaye pia aliniambia kuna shida. Amenigundua nikiwa live. At end of the day anajaribu kunipigia kupitia njia ya Instagram. Hapo hapo haraka haraka nimeamua kwenda kumtupa Shakahola na kumsubirisha kidogo kwamba shida zake asinisumbue, asubiri muda muafaka. Nilikuwa tukizungumza kwamba Mike Sonko aka the Governor ameamua kunituma haraka sana kuwaeleza kwamba wanawake wengi ambao wanamfuata chini ya maji wanamfuata kwa ajili ya pesa yake. Amesema mkae mbali na yeye kwa sababu yeye nyege na uzinzi alishamaliza kitambo. Alianza kufanya mapenzi akiwa na miaka 16. Sasa kwa hivyo alipofikia age go amesema mkome inbox yake na akanituma niwafikishie ujumbe huu. Mike Sonko, naomba uchukue mic, ongea na majirani. Thank you.
Mambo ya kudinyana nilianza nikiwa shule.
Kumbe mambo ulianza kitambo.
Ah, sana.
So hapo ndo jina.
Sasa unaona siku hizi sina speed na mademu, nimetulia sababu nimekula life sana na wife yangu miaka mingi.
I know.
Mimi sasa nimeoa, niko na 26 years kwa marriage na my wife. So na nikiona mademu siku hizi sinanga speed. Naangalia tu nakula tu na macho.
Umeona sampuli zote.
Mambo ya kudinyana nilianza nikiwa
Mambo ya kudinyana alishaachana nayo, kwa hiyo naomba mumwache tu focus. Aidha ni majirani, vita kubwa yaibuka kati ya wapendanao wawili. Wapenzi wawili wapigana vita ya kufa mtu. Majirani, mwanaume mmoja aitwaye Pastor Kanyari na mwanamke wake ambaye wapeana utamu chini ya maji. Mwanamke huyo aitwaye Madam Kawira au Madam Available, maana yake Chaote. Mwanamke ambaye hana heshima apeana kipochi manyoya kadri anavyotaka kwa kila mtu. Yasemekana mapenzi yao yaenda hadharani, na baada ya hapo yasemekana huyu mwanamke aitwaye Madam Kawira Alikuwa akimdanganya pasta na kumwambia kwamba mapenzi yake na Mwiti ni mapenzi ya content. Ghafla bin vu majirani, jana usiku katika kikao, Mungu naye ni nani? Aliamua kukusanya Kawira, akamkusanya Pasta Kanyari na Mwiti akiwa hapo. Wakamkusanya, wakamminya matiti na kumwambia leo ndio leo, utatueleza ukweli wa mambo yote. Ndo pale Mwiti alipoona mambo yasiwe mengi, akashusha samaki na kumwambia kwamba Pasta Kanyari, kuanzia leo nataka kumuoa huyu Kawira awe mke wangu wa maisha. Pasta Kanyari alilamba dina huku aking'ata ulimi akisema nataka kusikia maneno ya huyu Kawira kwa sababu chini ya maji ananiambia kwamba mapenzi yenu ni content na si mapenzi ya kawaida. Ndipo pale Mwiti aliamua kuingilia kati majirani, akafunguka, akafunguka, akafunguka. Mwiti majirani alifunguka mpaka mimi mwenyewe nikabaki natetemeka nikijiuliza, hawa wawili waulizana nini? Hawa watu kitu gani inaendelea? Majirani, ilikuwa sio mchezo. Naomba popote walipo waweze kujiandaa haraka haraka sana, waje watueleze ni kitu gani ambacho wametuficha kati ya haya mapenzi ambayo yanaendelea, kwa sababu Kawira ameonekana akipeana kote kote, huku wanapeana na Kanyari, huku wanapeana na Mwiti. Chukueni maiki.
Kuambia Pastor Kanyari Kawira nitamnini, nataka kuoa Kawira next year. Pastor Kanyari, nataka utuunganishe kwa marriage yetu. Nataka kukuja kwa kanisa yako tupange venye mimi nitaoa Kawira next year. Nimechoka mimi na naelekea 30.
Leta Kawira hapa, leta Kawira hapa.
Ya, ndio huyo ako hapa.
Hapa juu.
Ya, sio, nataka kumuoa next year.
Ya, wacha
Nataka kutoka kuacha kwa bachelor.
Mwiti wacha kudecide.
Nimuoe next year.
Mwambie Kawira aongee hapa nikisikia.
Ya, ndio huyo ako hapa. Haya, ongea Kawira sasa. Sema mimi nilikuanga content. Ambia daddy mimi nilikuanga content sasa.
Daddy.
Mwambie kama
Now, Kawira, before you talk, this is the thing.
Yeah.
Daddy is complaining that ukiwa na yeye you are saying a different story. Ukiwa na Mwiti ni Mwiti. Ukiwa kwa daddy ni daddy, unaita daddy daddy. Ukirudi huku unasema kitu ingine. Sasa leo wamepatikana hapa wote.
Mimi Kawira aliniambia daddy ni content wanafanyanga. Naye anaambia daddy Mwiti ni content wanafanyanga.
Mwiti ni content. Oh my goodness.
Yeah.
Sasa Kawira uko hapa. Tueleze kwa Mwiti.
Kawira aliniambia ni content. Kawira, Kawira uliambia Mwiti ni content.
Yeah.
Mnanisikia?
Ongea, wacha kucheka. Kumeumana guys.
Guys, as I told you, clarification kesho saa 2.
Majirani, ndo hapo mambo
Nataka
ndo mambo yalipoharibika baada ya mwanaume aitwaye Mpasuka Macho au kipenda mwite Mwiti alipokutana na Pastor Kanyari aka Prophet wa Condom, pale walipoharibiana mambo na kusema kwamba mambo ya content yaende pembeni, Mwiti anataka kuchukua mpenzi wake. Ghafla binvu, majirani, ishu kubwa iliendelea. Mwiti akaamua kufunguka baada ya kugundua kwamba Madam Available aka Kawira ni mwanamke ambaye anagawa kote kote, anagawa kote kote, hachagui mkufi, hachagui mzima, kote kote. Ukiwa ni mwanaume atakupatia as long as yeye anachokitaka ni starehe. Ndipo Mwiti aliamua kufunguka maneno yafuatayo. Mwiti Mpasuka Macho, karibu ndani ya studio.
Guys, Kawira is very, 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 very selfish. Guys, Kawira ako very selfish, guys. Ako very selfish. Hata nikiwa na yeye, anachapanga wanawake wengine hata wasinikaribie ndo ati akae na mimi peke yake ndo nimnunuliange pombe kwa maklabu. Tukienda dunda na yeye anapiganga wanawake wengine. On a serious note, guys, Kawira is one selfish lady. Unaona nini guys? Hata anapenda Kanyari, hapendi Kanyari hata kidogo. Hapendi Kanyari, anapenda pesa ya Kanyari.
Nilijua tu.
Anapenda pesa ya Kanyari.
Hakuna mwanamke ako very selfish kama huyo. Unaona mpaka anatoa machozi ati kwa sababu Kanyari anasaidia watu wengine. Ni kama yeye ndo alizaliwa peke yake. Ni kama yeye mwenyewe ndo alizaliwa peke yake.
Funguka yote.
Guys, ni ukweli Kanyari wamekuwa wa guys. Mimi najua Kanyari na nani wameonjana. Kanyari na nani wameonjana. Na Kawira wameonjana. If that is, guys, that is a fact. We know that.
Maya.
Guys, hakuna venye wanachekesha na chekeshana ati baby nimekuletea.
I know.
Guys, hata mimi nikienda kumumumunya. Hata mimi mwenyewe nikienda kumumumunya nilikuwa najua. Nilikuwa najua Kanyari amepitia hapo.
Mayo.
Hata mimi mwenyewe nikiwa na yeye nilikuwa najua Kanyari na amepitia hapo, amepitia hapo. Yeah, nilikuwa najua. So guys, yeah, amepitia amenini Kanyari na nani wana date. Lakini kwani Kanyari anafaa kujua Kanyari ni no strings attached. Hi Peter, thank you.
Mambo ndo kama hayo. Mpasuka macho aka Mwiti ameamua kufungua roho. Mwiti haraka haraka jana usiku, majirani, moyo wake ulipasuka pap pap. Nikapigia daktari kutokea Aga Khan majirani, waende wakamtazame kwa sababu asije akafa kifo cha ghafla, nikakosa namna ya kumhando au kumuongelea. Mwisho wa siku mambo ni mengi. Majirani, nikamwamsha Daktari Joseph pale pembeni akiwa na Assumpta, nikawaelekeza kwa Mwiti moja kwa moja. Majirani walimfikia Mwiti, wamemkuta amefaint huku na jagi la maji akinywa taratibu taratibu, huku moyo ukimdunda. Majirani, tulikuwa video call, nikaamua kumwambia daktari, muongezeni energy kidogo, muongezeni sukari kwa umbali, huku mkimpiga chupa za maji, kwa sababu tunamhitaji kesho aendelee na mboka yake. Ndo pale pale mambo yalipokuwa ni mengi, tukakuta mkojo wa yelo umemtoka. Tukauliza ni kitu gani? Tukaambiwa na madaktari kwamba kuna mwanamke amekuja kumtembelea Mwiti hapo aitwaye Lady Jacqueline, amemletea juisi ya karoti, ndio imesababisha Mwiti anakojua mkojo wa yelo. Ndipo hapo nilipoishiwa, nikasema majirani, majirani, maklanti wangu popote mlipo, msinywe vitu ambavyo sijawaambia kunywa. DJ Wotowoto kwenye mudi kidogo. Hivi kwenye begi lako kuna kitu gani? Hana Benta akaanza kujiachia na kujiachia. Kumbe yule mwanamke wa Emirate anapiga jicho la kumanina kwenye ile begi, akajua mtoto huyu lazima kitaeleweka. Ndipo alipoibiwa kila kitu, na amesema yuko tayari kwenda kotini au kuharibia jina mpaka arejeshwe vitu vyake. Hana Benta, chukua maiki tueleze kulivyoenda.
Sikwambia mimi Emirates niliibiwa viatu mpya, niliibiwa viatu, nikaibiwa necklace, nikaibiwa earrings, nikaibiwa charger, nikaibiwa simu, nikaibiwa earpods, niliibiwa walifungua bag.
Mayo.
Kama una travel na Emirates, funga bag yako. Ama urap. Ama urap bag yako.
Fungu.
Usijaribu. Usijaribu kutravel kama uja wrap bag yako. Emirates, you have a very, very rude team. Track the phone. Ningefanya hivyo kitambo. Imagine waliniambia aje guys, niko hadi na emails. Niliwa text email. The first time nilifika tu kwa airport nikawaambia hizi vitu ziko missing. Na nikawaambia kwa nini ule msichana aliniuliza nini iko kwa bag?
Jamani! Yo! Yo!
Na nikamwambia kufika Dubai hakuna.
No, wait, wait, wait. Wewe, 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 subiri. Wewe subiri, subiri, ni kitu gani nimeona hapa? Majirani, hiyo ni nini? Who is this? Who is this? Who ni nani? Oh my goodness, my lovely sweetheart, my darling, my sweetheart, my apochopocho, hey, my tilapia. Who are you? Thank you so much. Who are you? Surprising me like this with the universe. Oh my God, you make me cry. Oh my God, who's this? I need to know you. He's not there. Merci beaucoup. Mungu akuzidishia kuongeze zaidi na zaidi ulipotoa. Utanipa ugonjwa wa moyo. Huu ni nani majirani? Pressure. Nipelekeni hospitali. Nipelekeni hospitali na kufa mimi. Mtakuja kuniua, mapenzi yenu ni makubwa. Mungu awabariki. Mtaniua pressure. Pressure majirani. Pressure inanipanda, pressure inanishuka. Hui, mtaniua. Kunywa maji kidogo. Na kunywa maji.
Asante sana Mungu. Mungu na uwabariki wanaonibariki. Haki ya Mungu sio. Hui. Hui. Majirani, Mungu ambariki huyo mtu, hata simjui. Mungu amuongeze alipomtoa. Jamani. Hui. Majirani. Hui. Mapenzi yangu, mapenzi yenu ni makubwa. Naomba niingie kwenye mudi kwanza. Naomba kuingia kwenye mudi. Woto woto. It's too late. Weka hiyo nyimbo ili niweze kurecover kidogo. Moyo wangu unaenda haraka sana. It's too late. Kufanikiwa uwe mafanikio kwa watu wengine zaidi. Nasema Gift waka mpaka uwake tena. Mungu nisafishie roho yangu, uwasafishie na watu wengine. Aidha ni majirani, naomba kufocus na hii habari ya mwanadada aitwaye Hannah Benta aweze kutueleza zaidi accusation kubwa ambazo amezipatia kampuni au company iitwayo Emirate na kudai kwamba walimuibia kila kitu, ikiwepo chupi zake, simu zake, miswaki yake, meno yake ya nyuma, masilva mbalimbali na magoldi, akidai kwamba hawa watu ni wezi, ni wezi wakubwa sana. Majirani, sina cha kuongea zaidi, naomba tumkaribishe sana huyo mwanadada aweze kutuelewesha ukweli ni upi. He. Hii ni nini? No. Majirani, tulieni kidogo. Kuna mtu ameingia IG yangu au? Wait. Kuna kitu hakiko sawa. Napata email, kuna mtu. Oh, ni huyu mtoto. Sasa hii ndio tatizo majirani. Ndio tatizo majirani la kwa watoto ni huyu mtoto ameingia kwenye simu yangu. Simu yangu ameingilia. Ameingia kwenye simu yangu, sio anatafuta vitu gani? Mpaka wananiambia eti reset password Instagram. We kumanina. We ngoja. Ngoja. Mimi naye ni nani? Nilivyotaka kuibiwa najua naibiwa. Ona nilichokifanya majirani. Kabu muone mtoto wangu kumanina. Picha yake ndio iko hapo mbele. Na kama nawaona maadui zangu. Yo Mungu wangu. Bonge moja la mistake kidogo nifanye. Wanaambia iPhone is ni ndani ya dakika 5. Nimeona kumanina kwa umbali. Huyu huko. Unaona? Yeah. Kuna Kelvin, kuna Dean, Kuna Farhat, kuna Nuriat. Yeah. So tulieni kidogo guys, tulieni, naomba mnivumilie kidogo tu, bado tap tap the screen, nivumilieni kidogo yani. Kuna kitu kinaikwa sawa na nisaidia. Alijaribu kuingia kwenye email. Hizi ni mambo za nyumba, ndani ya nyumba. Sitaki kuja hapa kwa TikTok. Yeah, zitanania yani. Anatoa kwenye mood. Yani namuuliza kitu gani kwa nafanya, eti alikuwa anajaribu kuingia kwenye email ya mama yake. Unaingia kwenye email ya mama yako unafuata kitu gani? And she's not there. Na ndio maana alivyoniambia hivyo ndio maana nimekata yani nafsi imenitulia kidogo. Mbona inaniandikia hivi? Fuck off.
Majirani poleni sana. Please we, naomba tap tap the screen. Subiri kwanza anirekebishe hiyo kitu kwenye simu huko alipoingia huko yani. Sijui kwa nini inakuwa hivyo. Sema ni picha mwanangu itaonekana kwa umbali. Unaona? Sitaki. Kuna kitu kinakuja kwa screen hapo. I don't know what is that. Poleni sana majirani for disappointed you guys. I'm so sorry. Nipeni muda kidogo tu yani. Ngoja niangalie na hii simu nyingine. Samuel ananiambia nipige emergency. iPhone available, try in 5 minutes. Why? Restart. Oh, niizime niwashe. Nipo kwenye mudi yangu huko. Mtoto atakuja kuniua. Watakuja kuniua watu. Watakuja kuniua na pressure watoto. Haya, nimeizima. Nimeizima hapa. Nimeizima. Haya. Nimeizima. Tap tap the screen. Sasa naikaje music kivipi wakati muziki ndo huyu, ndo hii hapa? Kuja kuniona pressure. Haoni kabisa. Eh? Msamaria mwema sio hata ni nani. Amenipiga nani hapo? Eh? Haya ndo naiwasha hapo. Ngoja tuone. Naiwasha. Tap tap, usianguke majirani. Nianguke niende wapi? Nianguke niende wapi? Ndo nasubiri. Waka waka simu. Amal Sonko, kama kweli we ni mchawi na unajiweza, washa simu tukuamini. Itarudi bado ni 5 minutes. Na ndivyo ilivyoniambia. Inaniambia in 5 minutes. So tufanyaje? Amal Sonko, njoo onyesha kweli uchawi uliokuwa nao. Washa hii simu. Hakuna mambo ya wakawaka. Naomba uniwashie simu yangu. Bado inaniambia in 5 minutes guys. Try in 5 minutes. Sasa mumniletee Amal Sonko akuje hapa. Awashe hii simu. Kama ana uwezo wa kuwasha moto na kuwakawaka, mnataka muwakishe na hii simu. Haiwezekani mimi nikakaa dakika 5 nashindwa kufocus na chai nasubiri hii wake. Ambao unaniambia music siwezi. Sasa nitapigaje muziki? Nitapiga na nani na matako yako? Si ndio inaniambia, imeniambia 4 minutes. Okay. Na wale wenu mtoroke, tubaki hapa. Nina mambo mengi ya kuwaeleza. Mwende mwende wapi? Tap tap the screen. Lazima kieleweke. Mbona mnacheka? Kinachowachekesha kitu gani? Niwaimbie? Nyoko. Host relax. Ni relax kitu gani? Mtoto anaingia kwenye email ambayo si email yake. Email hata mwenye email alishaiacha. Kumbe ameingia kwenye mambo yangu, ananiharibia. Mimi nafikiri account inaibiwa. Nikajua account inaibiwa majirani. Si nimestuka. Makende imenicheza ghafla. Nikajisikia mkojo unanibana. Mimi naye ni nani? Si nimemute kidogo. Wacha nimpigie kelele. Amekuja tu na uso wa huruma. Najua nimewaka moto. Uso wa huruma utafikia amegongwa na gari. Nikaambia kwani unanifanyia? Akanambia hapana. Nilikuwa naingia kwenye email, sasa nimejikuta nimeingia kwako. Nikaangalia angalia unachonifanyia sasa. Angalia unachonifanyia. Sura nzito kama uji wa shangazi yake. Bado dakika ngapi? Bado ni 4 minutes. On. Bado. Samiri hana kazi. Nenda kampatie kazi. Atapataje kazi wakati alishafukuzwa Amerika? Amerika na hivi narudi. Sasa itakuwaje hapa by the way kabla hatujaleta hii Anabenta kwanza. Samiri umesema unarudi Kenya.
Unarudi Kenya kwenda kukaa miezi 6. Utaishi kwa nani na una pesa? Pesa ya Anabenta yenyewe ambao alikukopesha hujamlipa. Umeenda from nowhere, hujakata mwezi mmoja, umeanika kinembe ya mwanamke, umeenda jela. Na unakaribia kurudi Kenya. Na Anabenta hiyo tap tap the screen siku hizi sielewi kwa sababu aliwakosea watu wengi Anabenta. Sasa mtaishije? Si bora ubaki huko kwenu huko. Si ubaki huko Amerika. Na mbilikimo huyo kama anavyomwona Anabenta anakuja kumpokea. Anakuja kumpokea Samiri. Baby, mwingine my woman, my woman, my woman where? Kaa huko huko. Mambo is too late. Mambo yashakuwa one time. Kaa huko huko. Tulishachoka hizi habari zenu bwana. Na kitu ambacho kinasababisha Anabenta mpaka leo ataendelea kumplease huyu jamaa ni kuanikwa uchi wake. Au labda Anabenta afanye kitu kimoja. Huyu jamaa akishafika Kenya ampeleke, amuitie polisi. Kwa nini kesho? Amuitie polisi kwa sababu polisi wa Amerika walisema kwamba walikuta vinembe 72 kwenye simu ya Samiri. Vinembe 72 vinembe vipoche manyoya vimejazana kwenye simu hivi. Sasa kama ni hivyo sasa mambo ya Pepi Pepi amchukue wakishafika Kenya, amuitie polisi pap, wachukue simu yake wadelete kila kitu. Kwa sababu kesi ya Samiri inaendelea mwezi huu wa 6 huu. Na kesi ikiendelea ataenda Kenya miezi 6 kwa sababu hana anachokifanya. Lazima mweke close karibu karibu mpaka, kwa sababu ana vinembe kede kede. Kede kede vinembe 72. We na we ujiulize. Ilikuwaje kuwaje? Jamani, mbona bado inaniambia 4 minutes? 1 minute, 1 minute. Ngoja nivumilie nione. Try in 1 minute. Ngoja tuvumilie. Olundi, Olundu Meru. So, tunajiuliza mambo mengi tunashindwa kuelewa. Hana Benta yuko hivi. Sasa kuna chai yake yenyewe imenifikia hata mimi nashindwa hata hiyo sitahesabu kwa sababu mwisho wa siku watu watamwona wa ajabu. Alikuwa anaongea Kikuyu bwana. Sasa anyway, sasa hiyo chai yake wanaongea Kikuyu mwanzo mwisho. Sasa basi inabidi nipate anayejua Kikuyu anitafsirie. Anitafsirie kinachoongeleka pale. Nitatafuta mtu ambaye anajua kimlima mlima. Aniambie kila kitu kilichopo pale. Hili nikija nije na faili zima. Nije na faili nzima nzima. Maana mambo ni mengi hivi. Samiri amesengenywa hivi. Samiri huyu mmoja amesengenywa na Anabenta hivi. Nilikuwa nikisoma tu jina Samiri, akimuita majina ajabu ajabu. Mambo ni mengi. Sasa basi, natafuta nikitoka hii live ya leo nikiimaliza, natafuta Mkikuyu ambaye namwamini. Anitafsirie mmoja badala ya mmoja, huku nikiandika, huku nikiandika, huku nikiandika. So nikileta hapa ili kieleweke. Bismillah, imerudi. Majirani, kumekucha. Kumekucha, imerudi. Washa, washa, washa. Imerudi, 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 imerudi. Imerudi, imerudi. Pigeni makofi tafadhali, makofi, makofi, makofi tafadhali. Makofi tukisonga. Makofi tukisonga, makofi tafadhali, makofi tukisonga. Kazi Amali Sonko, kazi imekushinda. Mambo ya kuwakawaka imekushinda. Umeshindwa kuwasha simu, Oluni. Makofi. DJ niingize kwenye mudi kidogo. Asante sana DJ Oto Oto, mambo ni kwa ushahidi, tunaenda nalo kama kawaida. Majirani, ndipo pale mwanamke aitwaye Hanabenta aka Pepi Pepi aliamua kufunga safari na kwenda Dubai na mpenzi wake aitwaye Samira aka Samiri Kinyongi wa zamani, pua ya kisasa. Majirani, yasemekana kwamba katika safari zao mwanadada aitwaye Hanabenta aamua kulalamika leo kwamba aliibiwa kila kitu. Aliibiwa chupi, meno yake ya nyuma, akaibiwa mpaka necklace, akaibiwa mpaka Shanga za kuvaa kiunoni, akaibiwa mpaka miswaki na silver na gold mbalimbali, akishutumu kampuni ya Emirates kwamba ni wezi, ni wabaya sana. Hapo hapo majirani alipofika airport alikuta kuna mwanadada mmoja mwenye uzito 77, mwenye urefu 5.4, akimuuliza, "Hana Benta, kwenye hii begi yako kuna kitu gani?" Ndipo Hana Benta alipomweleza kitu gani kipo kwenye begi. Majirani, hapo hapo mwanadada anayefanya kazi airport na kampuni ya Emirates akaamua kupiga jicho la kumanina kwa umbali, akichungulia ile begi kwa umbali akagundua kilichomo. Ndipo Hana Benta alipofika Dubai akagundua kwamba ameibiwa kila kitu. Hana Benta, emu ongea, na kama umesingizia kampuni wakupeleke mbele kwa mbele, kwa nini kesho? Chukua mic. Ongea haraka haraka, mnatuchelewesha.
Viatu, nikaibiwa necklace, nikaibiwa earring.
Rudia.
Emirates, kwambia mimi Emirates niliibiwa viatu mpya, niliibiwa viatu, nikaibiwa necklace, nikaibiwa earrings, nikaibiwa charger, nikaibiwa simu, nikaibiwa earpods, niliibiwa kila, walifungua bag. Kama una travel na Emirates, funga bag yako ama uwrap. Ama uwrap bag yako. Usijaribu. Usijaribu kutravel kama huja wrap bag yako. Emirates, you have a very very rude team. Track the phone. Ningefanya hivyo kitambo. Imagine waliniambia aje guys, niko hadi na emails. Niliwa text email. The first time nilifika tu kwa airport nikawaambia hizi vitu ziko missing. Na nikawaambia kwa nini ule msichana aliniuliza nini iko kwa bag, na nikamwambia kufika Dubai hakuna. Kwanza nilifika tu hivi Dubai kutoa, kufungua hakuna.
Thank you, my brother.
Emirates, you have a very very rude team. You better the very rude team. Nilimrecord.
Nimesikia vibaya au eti na winter boot zimeibiwa au? Ehe, winter boot. Ehe.
Very rude woman. Very. Alafu wanakuzungusha.
Eric.
Nakwambia Emirates have the best service ever until upoteze.
So much.
Try tu siku moja uende na Emirates upoteze kitu.
Jamani.
Ndio utajua Emirates ni nani.
Funga mdomo nianze nishukuru. Thank you so much my brother for the gift. I really appreciate you. Thank you, thank you. Endelea.
Nimekuwa nikiwa record hizo time yote nimekuwa nikiongea na wao. Na nitakuja hapa, acha niwaambie. Mimi guys, I will never, siwezi kuja hapa nidanganye. Sikuja kuja nidanganye about this company. This is a very very big company. Hii hata ipate nadanganya, wanaweza hata nisue na wanaweza, unajua hivyo? Wanaweza hata nifunga na ama wanisue. So naongea hivi because niko na evidence. I have evidence. Watakusue, I don't care. I don't even fear them. I don't care. I have evidence. Nimewa record, nimefanya kila kitu kwanza wakiniongelesha vibaya. I have recorded them even with time with my other phone. This is a very very big company. Siwezi kuja hapa nianze kuongea vibaya kwa kampuni yenye najua inaweza nifunga ama inisue.
Mambo ndipo alipokwenda majirani, mwanamke huyo aitwaye Anabenta ndipo alipokuja na kuaccuse kampuni ya Emirates kwamba ni wezi. Waliondoka na boots winter zake, wakaondoka na chupi zake za kuvaa desert Dubai, si desert kizungu nayo. Majirani wakamuibia. Thank you for the gift jirani, thank you so much. Wakamuibia mpaka meno ya nyuma. Ndo maana hapo moja kwa moja majirani nilienda kumchunguza, nikagundua kweli meno ya nyuma huku ni meno ya plastiki. Nikajiuliza tatizo ni nini? Akanieleza jirani, we pole sana, ningali mdogo nilikuwa nakula vitu vitamu vitamu, vichokoleti chokoleti, ndipo meno yalipotoka. Nikamwambia hapana, ongea ukweli. Akaniambia mbali na hapo, juzi kati nilitoa meno pale ambapo Samiri aka Pepi Pepi alipokuja akaishiwa na pesa, akawa ananilisha mayai na mboga majani. Meno yangu ya nyuma yalioza, mwisho wa siku nikaishia kuyang'oa. I'm so sorry jirani, lakini ujumbe uwafikie. Haya, twende nalo. Ghafla bin vu majirani, mwanamke mwingine aitwaye Nyarkwa Janeko amekuja na mpya sana, akiaccuse ndugu zetu wa Kisii, akisema kwamba Wakisii kitandani wapunguze kutombana rafurafu. Nimesema kutombana. Weke watoto mbali majirani, vaa earphone, mambo ni mengi. Sasa mimi nasoma vitu vilivyoandikwa. Nyarkwa Janeko majirani amesema Wakisii wajue, wajifunze kuwa romantic kwa kitanda, kwa sababu kila Mkisii akifika kitandani anararua ile kitu badala ya kuinyonya. Hayo si maneno yangu, ni maneno yake. Tunaomba Nyarkwa Janeko aweze kuzungumza. Nimeongea vitu vizito.
Mung'are.
Ndio kula kuma yangu ni kama una blow dry, una blow dry kuma yangu. Tubru tubru hugo ti wacha ngo ngero mwadete na venye Wakisii wako na mbwake ni wakati wanakula kuma. Heshima. Koma, koma. Koma mimi. Koma Mung'are, koma. Hiyo mbwake ni muko naye ni kama unakula kuma, unapiga kuma yangu blow dry. Mung'are, koma. Mimi nataka mwanaume mwenye akianza kukula mimi matiti ni 30 minutes. Kulamba mimi mwao ni 30 minutes. Kukiss mimi singo ni 30, lakini Mkisii. Mkisii afanye hiyo yote atoe wapi? Nguvu hiyo yote. Yeye anakugeuza shamba yake ile amepanda ndizi. Anataka kukusukuma kama wheelbarrow. Hapa kaka pe pe ubeka tumro tumre bugo ti wacha ngo. Ngero kwa. Mkisii, kwani ulikuja kupigana na miau yangu? Ati Mung'are anasema aje? Tutafunzana babe. Mimi nifunzane na wewe? Ndio uende uchune miau yangu ni kama unachuna saga kwa shamba. Saga kwa shamba. Mung'are, Mung'are. Uende chune miau ni kama unachuna saga kwa kuku. Ukitoka huko ndani miau yangu inapiga kelele. Miau inapumua, Mung'are.
Majirani, huyo Nyarkwa Janeko amesema kwamba mwanaume yote ambaye atakuja kwenye maisha yake ajifunze kuwa romantic, akae dakika 30 akimung'unya matiti huku, lakini matiti yenyewe ni haya ndo matiti ya kumung'unya. Nyarkwa Janeko na anatudanganya, matiti kilo 700. Sasa hapa namung'unya kitu gani hapa? Anyway, ndo hapo alipotuambia kwamba lazima tumung'unye matiti yake. Sisi kama wanaume tumung'unye hayo matiti dakika 30, huku tukishuka chini majirani, tukienda kwenye kineshi au kipochi manyoya, tukimung'unya dakika 45, ndipo starehe yake au raha yake iko. Lakini naye ni ejigo. Ghafla naomba kuingia kwenye mudi, mambo ni mengi. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Mwanadada aitwao Wendo, Wendo wote mnamfahamu, aliwahi kuwa nchini Saudi Arabia. Mwisho wa siku akafiliwa na mama yake mzazi, tukamchangia pesa haraka haraka za kumrudisha nchini Kenya. Alipofika huko, inasemekana mwanadada huyo alianza maurembo mengi na kujibadilisha, baadaye akasahau kwamba ana responsibility za kulea ndugu zake, akaanza kuuza kinembe au kipochi manyoya. Maisha yalipompiga zaidi, majirani, akaamua kufunga safari ya kurudi Saudi Arabia. Alipofika Saudi Arabia, majirani, alianza kufanya kazi. Ghafla bin vu akaona hawezi, ameanza kulalamika arudishwe nchini Kenya kwa sababu mambo anayofanyiwa si ya kawaida, na mkumbuki hajakaa zaidi ya miezi 2 tangu aliporudi huko. Wendo, chukua maiki.
Sitaki kazi, nitapata kazi ingine. Wanikatie tiketi yangu mimi niende nyumbani. Wanikatie tiketi mimi niende nyumbani. Wamechukua kila kitu yangu, wamechukua kila kitu yangu, wamechukua kila kitu yangu. Mimi nimewaambia wachukue kila kitu, wanikatie tu tiketi yangu mimi niende nyumbani. Wamechukua iqama yangu, wamechukua kila kitu. Mimi sitaki kujua. Sitaki kujua, wanikatie tu tiketi yangu mimi niende nyumbani. Mimi nataka kwenda nyumbani. Hao watu wamekuwa tu watu wabaya. Hata hapa kwenye walituleta hakuna maji. Hapo kwenye walituleta hakuna maji. Maji hakuna, hata kuoga ni shida. Wanikatie tiketi yangu mimi niende nyumbani. Mimi nataka kwenda tu nyumbani. Pesa ya one month bado hawajanilipa. Hiyo pesa yenye hawajanilipa wanikatie nayo tiketi. Kampuni nakwambia siku hizi imekuwa tu mbaya. Hata mimi wanikatie tiketi yangu mimi niende tu nyumbani. Wamechukua kila kitu yangu. Passport yangu inakuanga hapa, hata ID yangu ndio hii, wameshachukua ID yangu. Wameshachukua ID yangu na kila kitu. Hata kadi yangu ya banki wamechukua. Wanikatie tu ticket mimi niende nyumbani. Mimi nataka tu kwenda nyumbani.
Muongo huyo.
Wacha niende nikateseke Kenya. Huko kwenye nilihamishwa hata sijui ni wapi, huku tu ni ushago. Wanikatie tiketi yangu mimi niende nyumbani. Mimi wanikatie tiketi yangu mimi niende nyumbani na wanaenda kuniweka huko nyumbani.
Nikapata one month, hao watu si wazuri. Wanikatie tiketi yangu mimi niende.
Majirani, majirani popote mlipo duniani, trust Wendo at if you know you know. Wendo sio mtu wa kuaminika majirani, mambo yake ni mengi, masaa ni machache. Inasemekana kwamba siku zote ndo michezo yake kutulilia na kututia huruma, but at the end of the day atarudi atakutusi kama mburukenge. Unaambiwa kwamba aliposema kwamba nyumba ambayo anafanya kazi hakuna maji, wakamwambia majirani, wakamwambia comment section kwamba vumilia, maji yatakuja hivi karibuni, lakini hakuna kurudi nyumbani. Na ikumbuke kwamba majirani ndo kwanza amefika huko Gulf, hana hata muda mchache alipofika huko. Haraka haraka majirani, tunaomba tumkaribishe ujumbe kwa Geoffrey aka Shangazi kutoka Germany, atupatie maneno mazuri kwa mpenzi wake ambaye anampenda kwa sasa hivi, maana Geoffrey amepata mpenzi, bwana mtu mzima, kwa hiyo ana ujumbe wa mpenzi wake. Madamu Emeka, chukua maiki.
Wangu. When you see me here, I'm talking Swahili. I'm telling my people from Swahili the way I love you, the way I love you, darling, the way you respect me, you like it private. They ask me because I put you in a profile, but I told them you like privacy. So tell them you love me, you respect me. You told me don't date Africans, they will waste you. I accept that. I say, let me move on to own love, the only future, the only who can make me happy, the only who can tell me don't go live when you are with me around 3 days. No online, only enjoying, only kikamatano. King who Usinifanye hata niruke kichwa.
Majirani, hayo ni maneno ya Nyabaga aka Kadama wa Germany akiyatuma kusema kwamba ni maneno ya mpenzi wake. Aidha, mambo yakaibuka, mambo ni mengi sana kati ya wapendanao hao wawili akiwepo Kanyari na mwenzie ambao ni Kawira. Majirani, yasemekana kwamba Kanyari yupo kimapenzi au kimahusiano na wanawake wengi. Aidha, kuna ndugu yake YBK mwanadada, jina lake limenitoka kwa uharaka sana, naomba kuweza kulikumbuka haraka sana.
Mtu anaweza sema wewe
Ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu hapa. Majirani, mwanadada huyo kama mnavyomjua anaitwa Nyawira. Nyawira huyo aamua kuchora tattoo. Aamua kuchora tattoo ya Pastor Kanyari, ambapo sasa amelipiza kisasi kama namna Kawira aliweza kuchora tattoo ya Mwiti. Ndo hapo hapo maskini inasemekana kwamba Kawira aliamua kukasirika, mapenzi yao yameingiliwa doa, mapenzi yao yameingiliwa doa kwa sababu nani na anaitwa Kanyari hampatii tena nafasi kama zamani. Tusikilize love story ya hao wawili then to focus.
But uko nje you are so handsome and so the first time I saw you. Come here and listen.
I'm handsome.
Eh?
Hi, I'm handsome.
Unajua mimi siku ya kwanza, you know these people need to meet you ndio waelewe. You are so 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 handsome. So mi nilipokuona, that's the first thing kwanza niliconcentrate nayo kwa sababu vile nilikuwa nakuona kwa simu si vile uko sasa one on one.
Tapuru guys.
Kwani kwa simu nakaaje?
Okay, kwa simu kuna venye you are still handsome but kwa simu kuna vyenye tu mtu anaweza sema maybe we you are big nini, they come see you one on one and you will see. And it is
Lakini sasa hata kama niko handsome, well, I'm fading now. I'm fading. I'm getting old day and day.
Hapana, no, you always get younger. Si kuna mtu aliandika hapa akasema huo uzeeki, siri ni nini?
Haki pesa wewe. Pesa wewe, pesa.
Akina wewe unaniweka juu. Wewe. Mtu anaendelea kuzeeka day and after day.
But yours is a no, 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 no. You have to give up that secret.
Yeah.
You always look good.
So I'm handsome.
But thank you by the way. Yeah.
Thank you, umenishikilia. Aki umenishikilia mimi I'm always happy nikijua nakuja kwangu. I have my own house, my own rules. God bless you so much.
Yeah, I wanted
These people.
the first day to meet, nilisikia vile you are so good. You are vibe, we ni mpoa tu. Si unajua we ni vibe. Unajua. Unajua jana we ni vibe.
I don't know, tell me.
Tapuru.
I don't know.
I'm not seeing anything, but I'm just remembering that memory. This girl is a vibe. Unajua leo ni tofauti na jana. So you know your vibe. You know your vibe.
Yes. Mtu anaweza sema wewe ni kubwa but
Majirani, huyo ndo ambaye anaitwa Nyawira, dada yake na YBK. E Mungu, client wangu. Ndipo hapo anapigania mapenzi na Kawira na akaamua kuchora mpaka tattoo. Majirani, hakuishia hapo, aliamua kumwambia Kanyari ni handsome, mtoto wa 2000, maana yake mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, hapo hapo ndipo Pastor Kanyari pia aliamua kuinuka. Aliamua kuinuka zaidi na kujiangalia mara mbili mbili, akasema kwamba amebrush. Majirani, ishu kubwa ikaendelea hapo hapo alipogundua kwamba Kawira alipogundua kwamba mapenzi yake yameibiwa na mwanamke aitwaye Nyawira, akaamua kupanda hapo juu na kujieleza. Naomba tuwasikilize wakizungumza. Sikiliza kwa umakini. He?
Hi,
Uko aje mama yao?
Niko poa.
Kwa nini hukuji na kamera? Nimekumiss.
Ni simu yangu
Majirani, na mkumbuke inasemekana kwamba miogo mumesikia, sijataja mtu jina, mumeelewa? Historia inasemekana kwamba miogo kwa wingi, miogo. Sasa basi ndio maana ana huku huku kule kule, tamaa itawaua.
Lazima imagine natumia kabambe.
Uko aje? Niliacha ukiwa msick ama ni mtoi alikuwa msick?
Sasa niko sawa.
Oh, sawa basi. Utakuja lini tuwewe tuendelee kufanya nini maendeleo wewe na tulikuwa tumepanga.
Nitakuja tu, sijali.
Unafaa ukuje, hebu kuja juu tume launch tunapikia watu food tunawapelekea kwa street. Hebu kuja.
Hadi ukinibembeleza nitakuja.
Sikusikii.
Nasema hadi ukinibembeleza nitakuja.
Oh, sawa basi. Daddy, okay, mi sijazoea kumuita daddy, mi namuitanga prophet.
Yeah.
Sawa, daddy ya Kawira, bembeleza Kawira akuje wewe. You know we need even Kawira kwa hii nini kazi.
I will do that. I will babysit Kawira.
But si unajua wewe mko basi hiyo kazi nyinyi mko sawa juu mko na familia yote huko, mama yako, brother yako, kanko yako. Unajua sasa mi hata kama si huko hapo mnafanya job poa, unaona?
Hapana, lakini unajua at least uko na following kubwa pia na watu wanaweza taka kukuona na
Ah, but unajua familia yenu iko na nini? Familia yenu iko na following, brother yako, mama yako ako na following, yani kila mtu ako na following.
Lakini hata kama iko na following, si wewe watu wanajua unakuanga na daddy, yani unakuanga na prophet.
Yeah, but I'm not important. I'm not important right now, I think.
No, no told you so, wacha hizo. Who told you so? Si hata wewe tulipanganga na wewe, umesahau tulipanganga na wewe ukuje tufanyange na wewe.
Because I know you are there.
Wewe unafanya video na mimi nafanya video, wacha hizo. Alafu usiseme ati familia yangu iko pale. We need you.
Like unajua naonanga sometimes unajua niko busy.
Kawira na wivu.
Mi niko nitakuja, Sunday.
But it is good unakuja once in a while. Usiseme you are not important, Kawira. You are very important to prophet.
I will come on Sunday. Nitakuja.
Oh wow. Nitakuwekea kiti hapo mbele, sawa?
Eh, mbele tena.
Kwani unakaanga nyuma? Kawira unataka kutoa
Majirani, kama mnavyosikia, ni wanawake wawili wanampigania Kanyari.
Huku majirani, chini ya maji inasemekana miogo ni kwa wingi. If you know, you know what I mean. Miogo watu wanakula kwa wingi na miogo lazima tugawane shambani. Aidha, majirani, kwenye kesi hii yaonekana Kawira ana wivu sana kwa sababu hawezekani akaingiza wazazi na ndugu wa huyu msichana aitwaye Nyawira katika hizi mambo zao za mapenzi. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani namna Mwiti alivyotuambia kwamba Kawira ni mtu ambaye ni selfish sana, ni mtu ambaye hapendi kuona mwenzie anafanikiwa. Majirani, ukisikiza kwa umakini zaidi, hapo hapo ndipo mwanamke huyo amegonganishwa matiti kwa ukuta aitwaye Kawira, akaanza kudanganya Mwiti kwamba eti Kawira bado ni virgin. He. Chukua maiki.
For the last 4 years sijai nini.
Ah, damu gani wewe mtoto wewe?
Nisipotoa damu ukuje unianike hapa.
Ah, tufia kwa damu gani?
Nisipotoa damu Mwitini ukuje unianike.
Utoe damu gani wewe bro, wewe experience tasawo. Na pia anakuja na damu, utoe damu gani?
Nimekuuliza, I will ask you a simple question. Boobs zangu zimesimama ama hazijasimama?
Yeah. Ah, hata zinaweza simama kama mlingoti ama bendera, lakini wewe ni yule yule. Nani akujui?
Zinaweza kuwa zimesimama, lakini kama zimeguzwa zimeguzwa.
Unauzia nani hapa nini?
Unaweza kujua difference ya msichana virgin na msichana ameguzaguzwa.
Anaambia nani? Hiyo anasema nini? Ah.
Akiguzaguzwa zitalala, zangu hazijalala.
Naye kwenda, wewe wacha zako.
Guys, nimesahau babe, watoto wamelala.
Tapuru.
Wewe acha kuja kuna watu di. Nakwambia wewe peleka jaba huko. Tunajua wewe na Kanyari, wewe na Kanyari, guys, you clearly saw the way Kawira was crying, the way Kawira alikuwa analia juzi.
Kumbuka watoto wamelala. Anyway, anyway, no, I swear, babe,
Guys, that was an emotional cry because
I will text you
But
ameachwa.
nikwambie why I cried.
Mwiti, story ya Kanyari hata mimi Kawira venye amepanda hapa juu nimemuuliza about why Kanyari was so emotional that amemsupport brother.
I will text you and tell you why I cried. Text you mambo ya Kanyari. Mwiti,
Walikuwa very emotionally attached because wanajuana kimapenzi.
no, Mwiti, nimekuambia wacha sahi nitakutext. Nitakwambia mbona nililia. I will tell you.
Ah, acha, wewe acha zako.
Unajua mimi by the way, down huyu mwanaume mimi hakuna kitu namfichanga huyu. Sasa maybe naweza mwambia account yangu M-Pesa na huyu mwanaume hakuna kitu.
Ya, najua lakini nakwambia wewe na nani hakuna, it is so obvious Kawira, hata ukiruka ruka aje wewe na Kanyari, it's so very very obvious.
Mwiti, nimekuambia, I swear to God.
Ah, wewe acha. Anyway, Yusra, sema Yusra, tupe story yako.
Wewe Kawira unajiita virgin where? Au labda ni virgin ya mapua. Kawira, si umetoa mimba ya Kanyari juzi wewe? Hiyo chai si nilimwaga hapa. Baada ya kukosana kwenu nyi wawili mlipokosana ukajifanya wa ajabu. Si ulitoa mimba wewe? Mimba kubwa mpaka mapimples yakakutoa kwa kifua. Uvirgin unatoka wapi? Anyway, si nimechoka.
Yusra, hebu eleza shida yako, watu wamekuwa wengi tukusaidie sasa.
Usaidiwe nini? Ulimdropisha kwa Kanyari, nani amsaidie?
No, babe, walai sio mimi.
Ulimdropisha kwa Kanyari juu ya wivu.
I swear to God, Mungu moja.
Ukamshukisha juu kama wafanyikazi wa Kanyari hata wataki kukuona.
Ndakwira ti oni Mwiti tigana na ndakwira ti oni, ndakwira ti oni.
Wafanyikazi wa Kanyari wenyewe wataki kukuona karibu nao kwa sababu ni kama wewe ndio ulikuwa first lady.
Ni ati wamesikia hivyo wanajua niko close kwake. Nani Yusra?
Huyu mwanamke popote mtakapomwona mumpige mawe majirani, pigeni mawe Kawira mpaka kumbuke mizimu ya watu wa kwao, asije kutuchezea hapa kwa internet kwa sababu hakuendi hivyo. Aidha ni majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Mwanamke mmoja aitwaye Magda Harris aka Rastaman, ni Rastaman, Rastawoman aka Rastawoman, aamua siku hizi aonekana akidata sana, aonekana akipigana vita za usiku na mchana, aonekana akinywa pombe za mara kwa mara. Inasemekana kwamba inawezekana akawa chira wa kike kwa sababu kunywa kwake pombe na kupigana watu si vitu vya kawaida. Aliamua kupigana vita jana usiku na juzi usiku. DJ Wotowoto, tunaomba tumkaribishe Magda atukanyagie, anamwona mambo ni mengi dunia. Chukua maiki Magda.
Wewe pia wewe. Paulina, chukua hii shit, analyze kesho because bitch. Mimi naweza kukufanya ukule. Na kwa niggas nikirudi hii TikTok vizuri. You cannot. Mimi naweza fungueni live kesho mnianalyze, nifungue live kesho ni create content. Haki ya Mungu hamuniwezi. Mimi sifunguangi live juu hamwezi chukua ukweli. Half of you niggas can't even handle the fucking truth.
Tapuru.
Yaani hamwezani na ukweli. Yaani nyinyi ma bum ass niggas. Yaani maumbwa. Taka taka.
Depression wewe.
Mnashindanga huku mkitafuta maisha na watu wengine. Na nyinyi maisha zenu hamwezani nazo. My friend, I have so fucking much to say. I wish a bitch would. I wish a motherfucking bitch would.
What?
I swear to God. I wish y'all niggas would try me. Ndio mjue Magda ni nani. Magda ni maumbo mafala. Kwanza Mwakio. Mwakio hawezi hata fala natambua. Lakini juu baby wako ni Meru.
Eh? Funguka.
Mwenye unafikiria unaweza tomba. Yaani mori wana na mjua hata sisomi comment section. I swear to God, mimi my fights are bigger. I knew Mwakio way before you, Meru Pretty. You are a big little tiny spawn. Unasikia big? Umesikia nimesema? Big little spawn in my tiny fight. Don't ever fucking feel like I give you credit and you
Majirani, tunaulizana Amerika ni kitu gani kinaendelea? Majirani, Mungu ailaze roho ya marehemu peponi aitwaye Chira. Mungu amsamee madhambi yake, kwa sababu huyu anatukumbusha matukio mengi yaliyotokea. Magda, popote ulipo, tunakuombea kwa Mungu akuponye matatizo ambayo unayapitia chini ya maji. Hii si kawaida ambayo ya kawaida ambayo kwa mwanamke si kawaida. Aidha ni majirani, kuna setup ambayo imesetiwa jana usiku, naomba kui call out. Siku zote katika hii dunia, ukiwa na rafiki wa kweli katika maisha yako, atakulinda na kukuprotect kwa kila hali. Lakini jana usiku wa manane, majirani, Magda aamua kumkanyaga Meru Pretty, akamkanyagia watoto wake mpaka mume wake, which is mimi kwa upande wangu komenti yangu inasema kwamba aidha hiyo platform ambapo Meru Pretty alikuwa na Magda, wangeona namna Magda amefikia mahali pabaya, wangeamua kumshusha ili waendelee kuishi, but wali entertain ujinga. At end of the day mtu mmoja akawa disrespect hapo ambapo Meru Pretty aliumia, aliongea kwa sauti ya uchungu sana, but mwisho wa siku watu wajipende, watu wajipende. Narudia tena, hii TikTok hakuna marafiki hapa, mapretender, mashetani ndo wamejazana hapa. Chukua mic, Magda.
Niko hapa. Hi Mwai, your wife is a bum ass hoe.
Sikia.
Mwai. Unasikiza hapo bibi yako na huwezi muadvise on how to be a cool, better woman. She's not. She's a terrible human being because she calls us to gossip and never looks out for us. You gotta look out for your I cut the bitch off.
Yo, yo, Ah,
Nimetaja Mwai. Kwenda huko. Unafikiri dropping lion.
Hii ni
Meru Pretty, fuck off.
Sijui bwana yako. Okay. And I have this.
Bwanangu namjua ni mbiliki mkora.
Endelea. Leave my
Anaitwa Stacy na ni mkora na ni mfupi.
No, I don't. I don't. I don't. I don't. I don't. Sijui bwana yako. Time out.
Hapo, so that's why you draw the line, Meru Pretty.
Fucking phone out of this.
That's why you fucking draw the line, Meru Pretty. Fuck off, ho.
Yes, bitch.
Meru Pretty, I like you.
Fuck you too.
You're a fake ass friend. Where the hell the fucking line?
No, don't like me. Don't like me.
Hebu respond.
Kuendelea. Nicharaze mimi.
Hebu niweke video nione.
Nicharaze mimi.
Sitaki kuimaliza hii video kwa sababu mimi inanipa energy ambayo si ya kawaida. Naomba kutoa komenti yangu. Watu mjipende. Narudia tena, Meru Pretty, naomba ujipende. You know why? Huwezi kuwa upo kwa rafiki yako akaja mtu mwingine pia akakutusia wazazi wako, mume wako na watoto, akisikia anashindwa kumshusha huyo mtu ambaye unamuita ni rafiki, because at end of the day mi naamini katika maisha rafiki atakuprotect kwa hali na mali. Ina maana rafiki akikuacha akukanyage kiasi hicho na yeye yuko hapo, ina maana we hauna rafiki hapa. Na niwaambie tu ukweli, TikTok hakuna marafiki hapa, kumejaa unafiki mkubwa, mapretender.
Watu watacheka na wewe, watakula na wewe, lakini chini ya maji wanakuzomea na jicho la kumanina. Nimekataa kucheza, kuendelea kucheza hii kitu kwa sababu at end of the day ina vitu vingi sana ambavyo mimi kwangu sitaki kusikia. But watu mjipende. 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 Tofauti na hapo mtalilia chooni. Najua hii comment yangu italeta maneno mengine baadaye, nitatukanwa, but it's okay. I don't care. But ukweli nao nitawaambia. Watu mnashindwa kujipenda. Mnadharaulika kiasi hichi, mnadharauliwa, watoto wenu wanaingizwa, wazazi wenu, waume zenu, na mkijua eti mko kwa marafiki. Hapana, huyo sio rafiki my friend. Watu wote niingize kwenye mood. I'm fucking tired. It's too late.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.